Na chama cha wanahabari wa kaunti ya Narok kwa ushirikiano na ofisi ya mashtaka ya umma wamepanda takriban miche 200 ya miti katika uwanja wa ofisi ya mawasiliano ya kaunti ya Narok. Zoezi hilo linalenga kuhimiza kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi nchini chini kufuatia agizo la rais la kupanda miti bilioni 15 ndani ya miaka 10. Alice Diana na ripoti hiyo.
Wakiongozwa na kamishna wa kaunti ya Narok Isaac Masinde na mhifadhi wa mfumo wa ikolojia katika kaunti hiyo Daniel Mkung, zaidi ya wanahabari 20 kutoka kaunti ya Narok walishiriki katika zoezi la upandaji miche. Kamishna Masinde aliwapongeza waandishi hao wa habari kwa hatua ya kupanda miti na kuwataka viongozi wote wa serikali kufuata mkondo huo.
Hii ni mfano mzuri na nawashukuru kwa sababu mmekuwa mfano mzuri vile president alisema kwamba kwa sababu ya climate change ambayo mnaona kumekuwa na madhara mingi katika dunia mzima na hata Kenya na hata hapa kwetu Narok, sehemu za Narok East, Narok South, Narok West, tumekuwa na kiangazi kikubwa kwa sababu ya climate change, kwa sababu tulikata miti na hatujapanda miti. Leo tumepanda over 50 seedlings kwa sababu ya kufata mwito wa rais ambaye amedirect kwamba we must plant 15 billion trees in the next 10 years.
Kwa upande wake, Mkung alisema upandaji wa miti katika kaunti hiyo kwa sasa umefikia asilimia 16, japo walikuwa na lengo la kufikia asilimia 30 ya miti kufikia mwishoni mwa miaka 10.
On daily basis, I think they should be planting. Like in the whole county, we need to be planting at least 80,000 seedlings. But when you come down to sublocation level, you feel it's about 400. So all of them accumulates to about 80, 88, 90,000 that should be planted every day. But if it rains, we'll do more.
Pia waliokuwepo katika zoezi hilo la upandaji miche ni mwakilishi kutoka ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma Duncan Ondimu na afisa wa ICT kaunti ya Narok Cyrus Ngetich. Ondimu alisema ofisi yake itaendelea kushirikiana na wanahabari kupanda miti na kuhamasisha wananchi kufanya vivyo hivyo.
We have quite a number of cases that emanate from the forest. The issues of charcoal burning is quite a serious problem because as late as yesterday, somebody was found, was it this week, somebody was found with over 100 bags of charcoal. That basically means how many those trees were cut, which ends up affecting. Yes, we'll see how we can contribute to planting of trees, probably to use our own policy document that allow things to do with diversion. Mtu akikuja hapa, probably he's done something. We give them a condition, proof of planting trees, something like that, because all that can be done.
As an association, we decided that we'll also work and also to be a part and implementing the directive of the president that 15 billion trees should be planted. So as an association, we also need your support, and we are requesting the Kenya Forest, especially the Mau Forest Management, to adapt us one block so that even us will be planting trees in that block and so to be a part.
Nikiripotia Dira ya Hope TV, mie ni Alice Diana.